Madam amezungumza kiurefu, tunarudi kule kule, ni malezi. Ukiacha hao ambao wameathirika na mambo mbalimbali kama mwanasaikolojia alivyoelezea, mi huko sitabezi sana sababu sio fani yangu.
Mhm.
Kubwa ni malezi. Sijui natoa siri au vipi, lakini yani najikuta ninakuwa na mifano hai.
Ah, yaani mhm.
Mama mzazi haishi na mtoto wake, amezaa mtoto amemwachia bibi. Mama mzazi anaishi kwengine. Bibi mtu mzima tayari, hawezi kumfuatilia mtoto tangu anapoamka akasema atamwandaa, ataenda shuleni, akirudi atamwangalia, atamwogesha, atahakikisha amelala. Na mfano hai wa mtoto wa kiume ambaye yuko darasa la 5, halali nyumbani kwake, nyumbani kwao, na anaishi na bibi, na mama zake wadogo. Analala wapi? Analala kwa rafiki yake wa kiume ambaye naye ni mwanafunzi wa sekondari. Lakini mtoto huyu huyu wa kiume ukimhoji sana, we mbona una macho mekundu, fulani alikuwa amenishika amenivutisha bangi. Amekuvutisha bangi kivipi? Kanilazimisha, amenishika huku na huku, ameniwekea bangi mdomoni. Sasa akirudi nyumbani hana atakayemuuliza ulikuwa wapi? Kwa nini hujarudi? Kwa nini umechelewa kurudi shule? Ulilala kwa nani? Huko ulikolala wazazi wa huyo ulikolala wanafahamu? Vyote havijulikani. Kwa shida inarudi kwetu kwa wazazi, hatuna malezi bora kwa watoto wetu.
Mhm.
Sasa hiyo ni kwa wale ambao wanapenda kuwaachia watoto mabibi, na unakuta mzazi mwenyewe anaweza akaambiwa mtoto wako ana tabia hizi, bado akawa yuko juu, anamwamini zaidi mwanawe kuliko mama yake mzazi aliyemzaa yeye. Matokeo yake mtoto anaona kuna sehemu kwamba anakingiwa kifua, kwamba hata bibi akifanya hivyo, akimwambia mama, mama bado atakuwa upande wangu. Huyu mtoto akija kuwa baadaye, unamgundua kwamba tayari ameharibika, ni baadaye sana. Kwa maana kipindi hiko tena unakuwa huwezi kumtibu akarudi katika hali yake ya kawaida. Sambamba na hilo, sisi wazazi wa kisasa, mimi ninatoka nyumbani asubuhi, dada ameamka, amemwandaa mtoto, school bus iko nje, mtoto amepakiwa kwenye school bus, mama bye bye. Mchana mtoto anarudi shuleni saa 11, mama hujarudi bado nyumbani. Ukirudi saa 2 ya usiku umechoka. Sana sana utamuuliza tu umefanya homework? Yule mtoto hujamuogesha, hujamkagua, hujampaka mafuta, hujui chochote kuhusu yeye. Walezi ni walimu, walezi ni wadada wa kazi. Unakuja kugundua mtoto wako amefanyiwa vitendo vya ukatili ni too late. Unaanza kuja kwa kina Madam Fatma kulalamika, kupaza sauti kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzo ulikuwa wapi? Kwa nini usililinde hili mwanzoni ili lisije kutokea baadaye? Kwa hiyo chanzo kikuu ni sisi wazazi. Tunatakiwa tubadilike. Tukiweza kusema tunatamani mtoto, basi tumpe haki zake zote yule mtoto, pamoja na haki ya kumlinda. Na haki mojawapo ya kumlinda ni hii. Lakini sambamba na hilo, bado tunaendelea kukosea wazazi. Natolea mfano hai. Kuna watoto wa darasa la kwanza ambao tuligundua wamefanyiwa ukatili. Wa kiume amelawitiwa na mtoto wa kike naye amefanyiwa hivyo vitendo sehemu zote mbili. Tunakuja kugundua bibi mtu baada ya kuwa niseme naenda kwenye dawati ili afuatiliwe mtu afanyaje, tunakuaga na hasira, mihemko, kwamba unamlaumu direct mtoto kwa nini umefanya kitendo hiki. Mwisho wa siku tunachukua moto, tunamchoma mapajani, tunamchoma wapi? Sasa umeshamchoma mtoto mapajani, unashauriwa nenda polisi, dawati kalizungumze. Unaogopa kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshafanya kosa la kumkatili mara mbili yule mtoto. Lakini ungeweza kukaa naye, ukawatafuta wanasaikolojia, wakakaa naye, ukaenda kituo cha polisi, ukatoa taarifa dawati, wakamfuatilia mtuhumiwa, ungeweza kumsaidia yule mtoto. Lakini matokeo yake unampa athari mara mbili, kwamba unamchoma anabaki na kovu, kovu anaweza akakuwa nalo mpaka ukubwani, halafu huwezi kujua baadaye huyu mtoto huko ukubwani atakuja kuathirika kwa kiasi gani.